Hujambo popote ulipo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi, maudhui ya ukiukaji wa haki za kibinadamu. Haki za kibinadamu zinakiukwa vipi katika hii jamii ya riwaya ya Nguu za Jadi? Kwanza, vifo vinatekelezwa katika hii jamii. Katika ukurasa wa 47, mwandishi anatuambia kuwa ukosefu wa matumaini ya kuishi ulianza kuhasiri mifumo ya kijamii. Asasi ya familia ikaathirika sana pale mizozano ya kifamilia ilipokithiri. Waume kwa wake wakawa makatili kiasi cha kuangamiza makinda yao. Mume akamgeukia mke na kumchinja, naye mke akafanya vivyo hivyo. Mauaji ya kifamilia yakawa matukio ya kila siku. Ajira kwa watoto. Tunaona kuwa matajiri wanawaajiri watoto kwenye machimbo ya mawe. Katika ukurasa wa 46 tunajuzwa kuwa matajiri waligeukia machimbo ya mawe, wengine hata wakawa na karakana zao wenyewe za kupasua mawe na kutengeneza kokoto. Wale wasiokuwa nazo waliwaajiri vibarua kupasua kokoto hizo wakitumia nyundo na tindo. Wengi wa vibarua hao walikuwa watoto, kwa hivyo hapo kuna ajira kwa watoto. Nazia anakosa kumwambia Goswe kuwa Sagilu ndiye babake mzazi. Goswe anakuja kujua haya kupitia kwa Sagilu mwenyewe akiwa mkubwa. Ukahaba kwa watoto wadogo, tunaona kuwa Sihaba anaendeleza biashara ya ukahaba inayohusisha watoto wadogo katika majengo yake ya Red Beads Lodgings. Baada ya Mangwasha, Lonare na Bugulu kuweza kufika pale, tunajuzwa kuwa wakiwa ndani ya gari waliwaona wasichana wadogo wakipitapita kwenye viambaza vya majumba hayo. Walivalia vinguo vifupi na vyepesi sana, na wengine walikuwa wakiwasindikiza watu waliokuwa na umri wa baba zao kwenye magari yao. Na pia tunajuzwa ndani ya yale manyumba kulikuwa na watoto wadogo wa kike, ndio maana walifika pale ili kuweza kuwanasua wale watoto. Tunajuzwa pia watoto waliweza kuacha shule na kutoroka makwao ili kwenda kujihusisha na biashara ya ukahaba katika majengo haya. Hayo tunayapata katika ukurasa wa 142, 143. Naye Saguru anasema kuwa Mtemi Lesulia anataka kutumia njia za mkato kuwapoka haki yao ili hali walipata makao yao kwa njia halali. Haya yahusu vita vilivyoko kuhusu hii ardhi ya Matango. Wagonjwa wanatibiwa na madaktari ambao hawajahitimu. Katika ukurasa wa 44 tunaambiwa kuwa kutokana na mapendeleo katika uajiri, wengi waliishia kufanya kazi ambazo hawajazisomea. Halikuwa jambo la kushangaza kumwona karani akiajiriwa kama daktari wa meno na muuguzi kufanya upasuaji hospitalini. Wagonjwa hospitalini wakawa wanafariki kiholela. Pia tunaona kuwa wakazi wa Matango wanafurushwa kutoka kwao kufuatia sababu za kisiasa. Kutekwa nyara, tunamwona kuwa ama tunajuzwa kuwa Lonare anatekwa nyara pamoja na vinara wakuu wa chama chake cha kisiasa, hawakuonekana mpaka baada ya uchaguzi. Matusi, Chifu Mshabaha anamtukana Mangwasha kwa kuwa alikataa kuoleka na rafikiye Sagilu. Kuna kutelekezwa. Mangwasha anawaona wasichana wadogo waliobeba vitoto vidogo migogoni na kufahamu kwamba vitoto hivyo vilizaliwa na wazazi wa kiume ambao pengine hata hawajulikani waliko. Pia tunajuzwa kuwa Mrima anatelekeza malezi na kumwachia mkewe Mangwasha majukumu yote ya kuwalea wana wao Kajewa na Sayore. Zaidi ya hapo tunamwona Mangwasha akimhurumia mwanaume ombaomba ambaye anachakura mapipani na kuvalia koti kuukuu. Anauliza yu wapi babake aliyemtelekeza.
Kuna ukosefu wa elimu miongoni mwa watoto. Ukurasa wa 34 tunajuzwa kuwa wale watoto ambao walikuwa wanafuata yule mlevi huku wakivuta vipande vya sigara vilivyotupwa na wapita njia. Mwandishi anatuambia kuwa kila dalili ilionyesha kwamba watoto hao hawajaona mlango wa darasa la shule.